Ni kwamba Wizara ya Madini tunakusudia kujenga jengo la ofisi hapa Geita liwe kama ofisi ya kanda ya huku ya madini ambalo litatumiwa na ofisi ya madini ya hapa Geita, lakini pia na viongozi mbalimbali ambao watakuwa wanakuja huku Geita kama sehemu ya kanda ya huku kanda ya Ziwa. Ni kwamba tumesaini mkataba wa ujenzi wa jengo hilo na hawa waliojitambulisha Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Mbeya au MUST kupitia kampuni yao inaitwa MCB, Mbeya Construction Bureau, ndo watajenga jengo hilo, na mkataba ulishasainiwa tayari, ulishasaini na wizara. Lakini pia ni kampuni inaitwa Interconsult ambaye amejitambulisha hapa, tunaye hapa. Sasa leo wasanifu wa jengo hilo tunawakabidhi eneo la ujenzi pamoja na michoro yote ili waanze kazi mara moja, na lina thamani ya shilingi bilioni 4.2, na mradi unaanza sasa kwa sababu kila kitu sasa kimeshakamilika, mkataba na site imeshakabidhiwa. Kwa hiyo mradi unaanza sasa na utakamilika mwisho wa mwaka wa fedha huu, kwa maana ya mwezi Juni 2022. Jengo hili pamoja na kutumika kwa shughuli za kiofisi, lakini pia litatumika kwa wachimbaji wadogo kutoa mafunzo ya namna ya uchimbaji na namna ya uchenjuaji na kadhalika. Kwa hiyo shughuli zote za madini zitafanyikia katika jengo hili. Kuna shughuli nyingine zilikuwa zinafanyikia mpaka Dodoma, lakini sasa hivi karibu kila kitu kitafanyikia hapa. Kama mlivyoona pale pembeni kuna kale kajumba kadogo kale. Pale ni taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania. Sasa hivi sampuli zote za madini kwa wale wachimbaji wadogo wanapokuwa nazo zinafikia pale na wanapata majibu pale kwamba hii ni madini au sio madini. Tofauti na huko nyuma ilikuwa mpaka waende Dodoma kwenye maabara. Lakini sasa huduma zimesogezwa hapa kwa wachimbaji wetu wadogo walioko katika kanda hii.
Taasisi yetu ya MUST kwamba tunaweza kudeliver. La kwanza, kama ulivyosema, tunatakiwa kwenda na contract duration. Ni ahadi. If there will be no any force majeure, force majeure kwenye ukandarasi ni unforeseen goodwill. Labda Mungu anaweza kaporomosha mvua mwaka mzima tukashindwa kufanya kazi, lakini kama mambo yataenda murwa, nategemea tutalitekeleza. Lingine niseme kama nilivyoahidi siku ile, mkuu, tunaahidi kukupatia kazi ya standard with quality. Hilo sehemu yote tuliyofanya tumefanya hivyo. Nafikiri kama unapita Mtumba pale tuna historia kidogo, tumejenga jengo la TAMISEMI pamoja na jengo la TARURA. Ni magorofa ya kwanza kabisa kwenye mji wa serikali. Ni kazi yetu. Kwenye utendaji ni kuahidi tu kwamba kwa huu muda ninavyoona, tusipofanya kazi ulivyosema usiku na mchana, tunaweza tukashindwa kumaliza. Kwa hiyo ni ahidi, umeme upo, tutafunga taa, tutajitahidi kwa uwezo wetu wote.
Yes, eneo hili ambalo nimesimama ndilo ambalo eneo litaenda kujengwa ofisi kubwa ya madini ya kanda, ambapo leo Wizara ya Madini imetia makubaliano na kampuni ya ujenzi ya Mufti kutoka mkoani Mbeya, ambapo wanatarajia kujenga ofisi ya madini ya kanda ambayo ina thamani zaidi ya bilioni 4.2. Ofisi hiyo itajengwa hapa mkoani Geita kwa niaba ya kushughulikia matatizo na changamoto za wachimbaji wadogo. Changamoto za wachimbaji wadogo katika kanda ya Ziwa kote, namaanisha Mwanza, Shinyanga na mikoa mingine ya kimadini ambayo ipo huku kanda ya Ziwa. Lakini dhumuni la kujengwa kwa ofisi hii kubwa hapa ni kuwaondolea safari ndefu wachimbaji wadogo na wauzaji wa madini na wote wanaohusika na madini kutoka mikoa hii ya kanda ya Ziwa kufata huduma hizi Dodoma, ambazo baada ya kukamilika kwa ofisi hii huduma zote ambazo wachimbaji walikuwa wanakwenda Dodoma basi watamalizia hapa hapa mkoani Geita, ambapo patajengwa ofisi hiyo kubwa ya kanda yenye thamani ya bilioni 4.2. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi naitwa Edson Mtanga wa Wasafi Media.